Haupati ujauzito, usitumie dawa ya aina yoyote kama bado haujafika kituo cha afya kuweza kupima kujua ni nini ambacho kinafanya usiweze kubeba ujauzito. Wanawake wengi wanapokuwa hawabebi ujauzito huwa wakiwaelezea ndugu jamaa na marafiki na kuwapa shauri labda watumie dawa fulani, kitu ambacho huwa hakiwapi matokeo aina yoyote na kujikuta wanazidi kupoteza muda na wengine kukaribia kukoma hedhi kabla hawajaweza kubeba ujauzito. Vipimo pekee ndivyo ambavyo vitagundua una changamoto gani kwenye mfumo wako wa uzazi na kwa nini hauwezi kubeba ujauzito. Lakini pia inawezekana unajilaumu wewe, lakini changamoto ipo kwa mwenza wako, yaani mume wako, lakini wewe umefocus kutumia dawa kila siku. Hii haitokusaidia kwa namna yoyote ile, kwa sababu mwanaume anapokuwa na mbegu ambazo hazina ubora, yaani hazina spidi ama hazina umbo maalum, maana yake itakuwa ngumu wewe kuweza kubeba ujauzito. Mshauri mwenza wako muweze kufika kituo cha afya kwa pamoja. Hakikisha unashare ujumbe huu uweze kumfikia na mwanamke mwingine, lakini pia kama ushajua changamoto iko wapi, usisite kunitafuta ili uweze kurudisha mfumo wako wa uzazi kwa njia ya asili na urudi kwenye asili yako.